Hawezi jua Kenya inaendelea aje. So mtu wa kwanza anafaa kushukuru ni watu wa media. Juu hata hii Kenya nataka kuongelea hapa, mnaenda kuwekea Wakenya na Wakenya wanaenda kuiwatch.
Bomoa bomoa saa mbaya.
Mimi naongea nikisema hivi. Gladys Wanga, party ya ODM si ya kwenu. Wewe ni governor, umeweka ndugu yako pia MCA sasa anafanya, tena umeleta tena ndugu yako tena anataka MP.
Jadolo.
Analeta Jadolo. Unapora watu wa Homa Bay, unaleta Kisumu. Umesikia watu wa Kisumu tuko na njaa? Sisi hatuna njaa. Wanga, unafaa ujue sisi kama watu wa Kisumu hatuna njaa. Alafu kitu fani kabisa, ule ambaye alikusomesha anaitwa James Koyo. Ndio unataka unasimamisha ndugu yako amtoe. Anasemanga nyani ayang'oa kondole.
Haoni kundule.
Kundule.
Nyani haoni kondole ndio Wanga.
Nyani kundule.
Huyo nyani haoni kondole ndio Wanga. Juu sasa James Onyango Koyo ndiye alimsomesha. Akamlipia fee. Sasa hizi ameleta ndugu yake anasimamisha Muhoroni. Na wana campaign na relief food ya Homa Bay. Watu wa Homa Bay badala wasikie vizuri, maragwe zinakulwa Muhoroni. Mchele zinakulwa Muhoroni.
Unga ya uji.
Unga ya kila kitu.
Ujipawa.
Gladys Wanga sasa hivi amesponsor ndugu yake. Anasimama MP. Na tuko na evidence, lori liingia hapo ikibeba mchele gunia dabal.
Unga ya uji dabal.
Maragwe gunia dabal.
Unga ya uji.
Hadi hizi masalad na zimeandikwa not for sale.
Not for sale.
Ndugu yake ametoa wapi not for sale na sio serikali?
Imagine.
Wewe unasimama MP na kuna chakula imeandikwa not for sale na unagawa. Na hakuna ofisi yoyote ambayo unaona ya government ya dolo.
Na huko kwa serikali.
Thieves.
Hata kama unaiba, siuibe kidogo.
Sakai.
Na ameiba trailer inaingia kwao. Trailer inapiga ruch. Unaona? Wamepata kama James Koyo ametengeneza barabara. Wanapeleka nayo chakula hadi kwao. Sasa anakuja na ndugu yake atoe James Koyo ambaye alimlipia school fee. Kwani hatuonangi vitu vingine? Wanga, hata kama ni wewe. Saa zingine wanasemanga rudisha mkono. Kwanza mwenye akisimama na James Koyo kabisa ni wewe Wanga. Na sasa unapata mwenye anampiga vita ni wewe Wanga. Venye unataka Koyo aende, Koyo aendi, wewe ndio unaenda. Wewe ndio utaenda. Na watu wa Homa Bay pia nashangaa nyinyi sana mpenye mnalala class. Chakula yenu zinaenda na nyinyi mmenyamaza tu.
Hawajui Kiswahili.
Mnalala njaa, chakula zenu ziko, mko na shida zaidi na mnaona.
Hawajui Kiswahili.
Ha?
Ngijitetea
Mnajua tu 100 meters ya usiku.
piti piti.
Inaitwa piti piti. Unaona? Kiswahili mko nyuma. Chakula inaenda mmenyamaza. So mimi Gladys Wanga tuheshimiane. Heshimu James Koyo. Naenda kwa mambo ya Gunizu. Tuna watu wawili hii Kenya. Kuna Mungiki na kuna Guni. Na nyinyi ambaye mnajua hapa, Mungiki wanakuwa wakina nani? Wewe umesema Kikuyu. Haya, Goons wanakuwa wakina nani?
Wajaluo.
Na mbona mna complain juu ya goons na nyinyi ni goons? Kama unataka tabia mbaya tu ya goon, hao ni Jaluo. Sasa hapo nao utapata wenye kuna kifua wako mbele zaidi na Mluya.
Akina nywele
Mwenye anainua ji.
Na sisi tunatumiwa vibaya zaidi, Jaluo na Mluya.
Akina nywele sauce.
Sasa hii Ruto anatutesa, wenye wanafaa watutetee, wenye wanafaa tukue nao mbele. Wajaluo wenzetu tuungane, tutoe Ruto, sisi ndio tunatumiwa kama goons.
Nywele sauce.
Juu wamepata Mjaluo sahihi ni cheap kwa siasa. Juu Raila yuko, unapewa tu pesa kidogo, beba rungu, ushabeba. Juu kuna kifua.
Kina Samba.
Mluya anapewa pesa kidogo, ashabeba, juu kuna kifua. Lakini Mkikuyu before kuwe goon anakaa na yeye kwa table. Unajua kuna penye Ukuyu ameshinda nao Mjaluo.
Anajenga ghorofa. Anajenga ghorofa.
Mkikuyu ukitaka kuwe goon atakwambia sawa, nikishikwa agreement inakuanga.
Anajenga.
Inakuwa aje nitakutoa. Nisiporudi familia yangu itakuwa aje tutamlipa. Na anapewa pesa cash. Jaluo naye anaambiwa ndio hiyo room. Enda job, ukirudi unapangwa.
Anapangwa 300.
Na 300 tu. Na saa hizo amerudi kama kifua yake imechoka.
Na ya baba. Na ya baba.
Na ameua watu watatu.
Wajaluo na Waluo tusidanganywe.
Waluya ndio huyu ana
Tafadhali. Mluya na Jaluo. Mimi hata saa zingine na blame Mungu bora nilizaliwa Mjaluo.
Hiyo angenizaa.
Saa zingine Mungu moja. Juu hata kama ni kazi, si ndio tuna kazi. Si ndio tunafanya vibaya, si ndio tuna kazi. Jaluo na Mluya.
sana sana Waluya.
Unapata wakale wamependana. Mtu anamaliza tu form 4 hivi, ashanunuliwa tinga tinga. Wakisii wamependana. Mtu anamaliza hivi shamba yake ako nayo, ashapanda ndizi. Okuyu naye unapata amaliza form 4, Probox anauza nayo nyanya.
Sasa unangoja huku nje.
Jaluo anamaliza form 4, anakuja Nairobi, anakuja hapa Jacaranda. Ona vile tunateseka hapa.
Mwingine ndio huyu, mwingine na nywele kubwa.
Anakuwa good.
Hapa Jakarta pia tunapangwa kama goons. So mimi sitaki niongee mingi. Asante sana wana media na Mungu azidi kuwabariki.
Aya gun.